Mambo vipi kiongozi?
Safi, nakuaje?
Kwa majina unaitwa nani labda?
Kwa majina naitwa Kasim Rashid, wengi wao wanaita Mayai.
Bwana Mayai, matokeo hayo umeyapokeaje dhidi ya Mbeya City? Ulitarajia sare?
Yaani matokeo ya leo yani hapa, yani sijakubali kabisa. Kwa sababu unaweka penalty wakati ni faulo ile. Yaani faulo kabisa, hapo sio penalty. Lakini najua hayo matokeo yalipangwa.
Yalipangwa na nani labda?
Yalipangwa na mkoa hapa walipanga. Kabisa kabisa. Kwa sababu toka mwanzo wanatufanyia nini, hata refari mwenyewe atakuwa alishapewa hela yule.
Ndio.
Kwa sababu gani? Wewe mtu anafanya ujinga, hataki kumuonya. Anakuja kumuonya baadaye. Yaani nasemaje? Marefari wenyewe hawa marefari hawa. Marefari inatakiwa wasichezeshe mege ligi kama hizi. Inatakiwa wachezeshe ligi za ndondo. Kwa sababu hajui. Kwa sababu marefari gani wanatapatapa tu wanatapatapa. Yaani marefari kwanza yani sijawaelewa kabisa, sijawaelewa.
Kwa hiyo wewe ukitazama timu yako ya Yanga huwezi kuilaumu kwa jambo lolote ambapo labda ilicheza vizuri kabisa.
Yaani timu yangu iko vizuri na wamecheza vizuri, wala siwezi kumlaumu mchezaji hata mmoja. Lakini marefari, yaani mimi naomba wapenzi wa Yanga watulie tu. Huu ni mpira. Lakini tayari marefari hawafai. Marefari hawafai. TFF nao kama wanaangalia kweli, waangalie vizuri. Kwa marefari kama yaani itakiwa afungiwe kabisa yani.
Penalti mbili.
Sio marefari hawa.
Penalti mbili wanashindwa kutoa.
Tani wangu amejitahidi. Amejitahidi, sio kwamba anasema na nini, amecheza mpira na amepata, yani wamefight.
Amekukosha.
Sio kunikosha. Ile ni ya kwake. Nasema kucheza kacheza. Lakini sio kwamba mimi kaniambia kwamba kama kacheza vizuri kwamba ndo na mimi kanikosha wala. Mimi siko naye yule. Yule kama angefungwa ameshinda sawa. Mimi wala hata anihusu.
Sio kama unafurahia kimoyomoyo labda upate nafasi ya kwenda kushiriki timu nne.
Hakuna kitu kama hicho, sitaki kunibeba mtani. Bora nibebe mtu mwingine sio mtani. Hey.
Kwa hiyo hata ukipata nafasi hiyo unakataa.
Siendi. Mimi siendi.
Kweli kabisa.
Hey, na safari hii sisi ubingwa tunachukua. Ubingwa tunachukua wenyewe. Tunachukua FA, tunachukua ligi kuu.
Sasa Mara paa inatokea kwamba unatakiwa hapa unapewa sharti labda kwamba ushabikie tu Simba lakini uwe bilionea labda namba 1 Tanzania.
hata na figisu zao ziishe hizo.
Unakubali au
Siwezi, hata kwa ndumba. Siwezi. Siwezi.
Kwa bora ufe maskini.
Yaani bora nife maskini.
Acha utani.
Kabisa kabisa nakwambia.
Lakini sio kuishangilia Simba.
Sio kushangilia Simba. Siwezi. Kabisa kabisa.
Mchezaji mmoja ambaye kidogo hata anakukosha kwa Simba labda mchezaji gani? Yaani kidogo tu anakukosha unasema huyu mimi namkubali.
Hamna mtu. Simkubali mtu yoyote Simba pale. Hata mmoja. Nikwambie.
Wa Yanga unamkubali?
Wa Yanga wako wengi.
Kama watatu tu anakukosha wewe.
Yaani wa Yanga wako wengi. Wewe Kisinda pale. Kisinda. Yule mwache yule. Njoo na Sarpong. Sarpong yule. Yaani wewe Sarpong mwache yule. Yuko vizuri. Haya njoo kwenye mabeki huku. Lamine Moro. Na we, acha kabisa.
Yanga inakupalaa wewe.
Sana sana.
Hata ukiwa huna hela mfukoni.
Yaani nakwambiaje, nimeacha kazi kule. Nimeacha kazi ya hela.
Ya shilingi ngapi kama?
Kama 200,000 ya leo tu. Lakini msema siwezi kuichukua hiyo hela.
200,000 wanao sio watalala njaa sasa.
Sio hao, hawezi kulala njaa. Hela ipo. Hela ipo kidogo. Sio nyingi, lakini hiyo hiyo tutakula tuna watoto wangu.